Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Bura Habie mwenye miaka 53, mkazi wa kijiji cha Loto, kata ya Dareda, wilayani Babati, mkoani Manyara, amejeruhiwa vibaya katika sehemu zake za siri kwa kushambuliwa na mtu asiyefahamika kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Tukio hilo limelaaniwa vikali na viongozi wa jumuiya ya SMAUJATA mkoa wa Manyara waliomtembelea majeruhi nyumbani kwake kijiji cha Loto kwa lengo la kumjulia hali na kumpa pole. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Manyara Hassan Kimu alikemea kitendo hicho akisema ni cha kinyama na hakikubaliki katika jamii, huku akitaka vyombo vya dola kuhakikisha vinawabaini na kuwachukulia hatua kali wahusika. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Loto Francis Leons amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema majeruhi anaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu.
Majina yangu ni Francis Leonsi, mwenyekiti wa kijiji cha Loto.
Ndiyo. Ipoje tukio hilo mwenyekiti?
Ile tukio sasa sijui nitakuelezaje, kwa sababu yule mtu ni mtu anayekunywa pombe, ni kijana tu ambaye anakaa mazingira yetu pale.
Ndiyo. Mm. Okay.
Sasa huwa akilewa ana fujo fujo. Sasa yule bwana alifika pale karibu na kwangu, kuna mashine fulani anakaaga pale, analalaga pale.
Mm.
Sasa yule bwana alivyofika pale amelewa sana,
Mm. Anaitwa nani huyu bwana?
anaitwa Bura Habie. Alipofika pale, sisi tulikuwa tunakaa tu nyumbani tunawaangalia, akawa amezima taa ya mashineni pale, kafunga mlango.
Mm. Mm.
Sasa yule msagaji alikuwa ameenda kuchukua luku, kwa kuwa yeye ni mtu anakaa pale, akarudi akaambiwa, nini tena, mbona unafunga mlango?
Ndiyo. Mm.
Wakaanza kuvutana pale, akaambiwa we toka bana, mi naendelea kusaga. Sasa alivyotoka pale, mi niko pale pale nyumbani, nikaona ametembea akageuka akaja mpaka kule kwangu, kaingia hotelini.
Mm. Mm. Ndiyo.
Hotelini hata sisi hatukumsemesha.
Mm.
Alisema tu, nasikia alisema tu neno moja kwamba leo kuna no, akaparamia jiko la gesi. Huyu tunayemtafuta mtu umiwa sasa hivi tunajiuliza kama ameenda akakatwa uume, huo ni ukatili mkubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Ni ukatili mkubwa sana kwa sababu haituingii hata akilini kwamba kwa nini sasa afanyiwe hivi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali ya mgonjwa ipoje?
Mgonjwa yeye anaendelea vizuri, yeye anaendelea vizuri,
Ameshapatia matibabu?
yeye ameshapata matibabu, ameshapelekwa hospitalini, matibabu inaendelea na wazee huku wanaendelea kuomba dua.
Ndiyo. Mm.
Lakini wakati huo mimi na diwani hata jana tulikuwepo, tukawa tunaendelea kuwahimiza wazee, na sisi tunafanya kazi yetu kwa siri.
Mm.
Tulikuwa na watendaji, mtendaji wa kata, sisi tunaendelea kutafuta watu kwa utaratibu wetu.
Mm. Naam.
Pale tutakapopata tu taarifa tutawasilisha sehemu husika, lakini wazee tuliwaambia waendelee kuomba dua kwa sababu bado mtu hajapatikana mpaka sasa.
Naam.
Basi bwana, wewe mwandishi, mimi nashukuru sana, na kama kutakuwa na chochote mimi nitaendelea kutafuta ili upate habari zaidi.
Ndiyo.